Huzuni mkubwa mkubwa zaidi hapa Nyamira katika assembly yetu county headquarter, mojawapo ya ghorofa ambazo zinajengwa ambayo itakuwa na ofisi na nyumba za county assembly zote, ambayo ilikuwa inaendelea kujengwa na mafundi wetu. Kwa bahati mbaya ama kwa mambo ambayo hatuwezi kuelewa vizuri, ambayo tutaongoja kwanza mainjinia wenyewe wakuje kutueleza hapo kesho, hiyo nyumba iliweza kuporomoka. Na jambo la kustaabisha ni kwamba kuna wafanyikazi wale ambao walikuwa wanaendelea kukoroga simiti na kusaidiana katika ujenzi wa hilo ghorofa, ambapo iliwapata kwa ghafla na ikaweza kuwafunika.
Naitwa Ben Ondiek, mkazi wa Nyamira. Ikoko mwendo wa saa 11 na kitu, nikoko nanunua hapo chini mandazi. Nikasikia mgurumo wa ardhi ukianza ukitoa sauti kubwa. Kuangalia kwenda upande wa juu nikaona ghorofa inaanguka. Hao watu walikuwa wanaanza kufanya kazi, wamefanya kazi hii kwa mwendo wa kasi sana. Hii ghorofa walianza kufanya kazi kwanza hii wiki vile imeanza, wamefanya wakitoka, wanafanya kazi kwa day and night.
Kuna vifusi ambavyo vimewazika wafanyikazi waliokuwa katika jengo hilo, na inakisiwa kwamba watu wawili wamo humo, na tunaendelea pia kupata taarifa na kuona kwamba wale watu waliokuwa wakifanya kazi katika jengo hilo tumeweza kuwatafuta na kujua wako wapi. Kuna wachache pia wamepelekwa hospitalini, walipata majeruhi madogo madogo, na nilivyosema ni kwamba tuko na gavana wa kaunti ya Nyamira Mheshimiwa Amos Nyaribo na maafisa wake, tuko na maafisa wa national government, na tuko na polisi, tuko na watu wa Kenya Red Cross, tuko pia na madaktari na ambulance, na tuko na kila vifaa. Kwa wakati huu naweza nikasema kwamba jambo la uokozi unaendelea vyema, na tutaendelea kuwapasha habari pindi tu tunapoendelea kufanya kazi hii. Wananchi wale waliofika wa kwanza wakasaidia wakitumia mikono yao, lakini pia kwa kiwango fulani kuna wengine ambao wako na ubofu wa nidhamu ambao wanajaribu kuzuia kazi kwa kuja kukusanyika huko na kupiga tu makelele. Ningeomba kwamba wasimame mbali au warejee tu kwenye majumba yao ili hii kazi ifanywe na wataalamu. Ni muhimu kwamba tuone kwamba hatupotezi mtu au hamna mtu mwingine ambaye anaumia, na hilo ndilo jukumu letu haswa, kuona kwamba safety ya wananchi hapa imeangaliwa ipasavyo.